Binafsi nimepokea kwa mikono miwili pongezi na shukurani za kanisa la PGA kupitia kamati kuu na halmashauri kuu kuhusu kuridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakubaliana nanyi kwamba taifa letu limebarikiwa kuwa na rais ambaye ana hofu ya Mungu. Na kama ambavyo mtakumbuka, katika hotuba na maelezo yake mengi kwa viongozi na watendaji wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amekuwa akisisitiza sana swala la kumtanguliza Mungu mbele katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kuwahudumia wananchi. Ama kwa hakika hofu ya Mungu aliyonayo kiongozi wetu ndio hasa siri ya kufanikiwa kwa uongozi wake na taifa letu kwa ujumla. Sote ni mashuhuda kwamba Tanzania chini ya uongozi wake imekuwa ni nchi ya mfano katika Afrika na dunia kwa ujumla, hususan katika kupiga vita walaji rushwa, mafisadi, matumizi mabaya ya fedha za umma, sambamba na kurejesha nidhamu ya kazi ambayo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu. Hivyo basi, nami nitumie nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini kutambua umuhimu wa majukumu yao kiroho, kuthamini wito walionao na dhamana ya kuongoza watu katika maeneo yao ya ibada na jamii yote inayowazunguka kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa kama ambavyo imeelekezwa kwenye vitabu vyetu vya dini. Viongozi wetu wa kiroho hawa, napenda sana mtambue kwamba ninyi ni vioo kwetu. Kwa msingi huo, tukiwa wafuasi wenu, nasi tunapaswa kujiona kupitia ninyi vile vile. Hivi sasa maeneo mengi ya nchi yetu yameingia kwenye msimu wa kilimo. Sehemu mbalimbali za nchi yetu zimeanza kupata mvua nyingi. Jana nilikuwa mkoani Kigoma, mvua kubwa sana imenyesha. Hivyo basi nitoe rai kwa Watanzania wote kuongeza bidii kwenye kilimo ili tuweze kupata mavuno mengi. Mavuno mengi yatatuhakikishia usalama wetu wa chakula na kutupatia ziada ya kuuza nje, ndani na nje ya nchi ya mipaka yetu. Kwa kufanya juhudi na bidii katika kazi, tutakuwa tukitekeleza maelekezo ya maandiko matakatifu pamoja na maagizo ya serikali yetu vile vile. Kwa upande mwingine, nimepokea ombi kuhusu maeneo ya ibada kwenye mipango yetu inayohusu uendelezaji wa ardhi, hususani kwa ajili ya makazi na mipango miji. Natambua kuwa ipo miongozo kuhusu hali hiyo ambayo pia husimamiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini husimamiwa pia na halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa pamoja na majiji. Hata hivyo, naelekeza kuwa mamlaka zote hizo zinazohusika na mipango miji kuendelea kutenga maeneo kwa ajili ya ibada kuanzia vijijini mpaka kwenye miji mikubwa. Tengeni maeneo rasmi ya ibada. Serikali yetu haina dini, lakini wananchi wake wote wana dini. Kutotenga maeneo ya ibada ni kunyima haki na uhuru wa kuabudu. Hivyo ninasisitiza kwa halmashauri zote kuzingatia utaratibu kuwa michoro yote ya mipango miji haina budi kuonesha maeneo ya ibada na yamilikishwe kwa madhehebu tu yanayohusika katika ujenzi wa nyumba za ibada bila kubadili matumizi ya maeneo haya.
Kanisa tulipokaa, kamati kuu tulipokaa na kuulizana na kuiangalia nchi inavyoenda, tukaona mema yanayotendeka katika nchi hii, na tukaamua kutoa tuzo ya utumishi ulio mzuri kwa mheshimiwa wetu rais, kwa ngazi ya rais, utumishi ambao umetukuka. Tuzo hii ni ya heshima kwa rais wetu.